Khamis Ali.
Akizungumza katika hafla iliyoambatana na kuwatunuku vyeti wanafunzi waliofanya vizuri katika utafiti wa utoro wa wanafunzi maskulini, Mkuu wa Wilaya Magharibi A ndugu Mwenyeusi Abdallah Hassan amesema ujenzi wa vyoo katika skuli hiyo utakamilika ndani ya mwezi mmoja ili wanafunzi wasome kwa utulivu sambamba na kuwepo mazingira bora. Ndugu Mwenyeusi amewataka wazazi na walimu kushirikiana ipasavyo ili kuleta mafanikio ya ufaulu mzuri kwa wanafunzi katika skuli hiyo ambapo matokeo ya mwaka huu hayakuwa ya kuridhisha.
Mkusanyiko huu ulikuwa na ishu mbili kubwa. Ishu ambayo moja kubwa ambayo imetukusanyisha hapa ni swala zima la mambo ya kuchangia ujenzi wa vyoo. Mimi nataka niwaambieni ni kwamba muda mchache uliopita, katika siku mbili tatu, nilikuja hapa na nikaenda mpaka kule. Baada ya kufika kule, kwa kweli hali niliyoikuta si nzuri. Binadamu ni choo. Sasa bila ya choo ni hatari. Na umma ulikuwepo hapa karibuni watoto 557 77 kama sikosei, hawana vyoo vya uhakika, kwa kweli ni hatari.
Akisoma risala ya skuli hiyo, Mwalimu Khamis amesema licha ya mafanikio yaliyopatikana, lakini bado skuli hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa walimu wa science, uchakavu wa madarasa pamoja na vyoo.
Uchakavu wa majengo hususan majengo ya msingi, uhaba wa walimu wa science, uhaba wa vikalio, uzio wa skuli pamoja na uchache wa mashirikiano na wazazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali zote hizo zinapelekea usumbufu mkubwa kwa skuli zetu hizi, kwani zinategemeana kimazingira na kupelekea kurudisha nyuma jitihada za walimu na kamati zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba sana changamoto zetu hizo zote zifanyiwe kazi.
Akizungumzia kuhusu utafiti uliofanywa juu ya utoro wa wanafunzi, mwanafunzi Mariam Bakari amesema sababu kubwa ni maisha duni yaliyopo ndani ya familia nyingi ambayo huwafanya watoto hao kuacha masomo na hatimaye kuamua kutafuta maisha mapema. Katika harambee hiyo iliyopitishwa, jumla ya shilingi 1,400,000 zilichangwa na kuahidiwa pamoja na mchango wa vifaa vya ujenzi, ambapo wanafunzi Mariam Bakari, Shemsa Hamis, Salma Ali na Ahlam Idrisa wametunikiwa vyeti kwa kufanikisha utafiti. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.